Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Neema ya Uislamu TV. Leo biidhnillah nimekusogezea darsa nzuri iliyotolewa na mwanachuoni mkubwa, mwanachuoni mwenye hadhi za kimataifa, si mwingine ni Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana. Mada gani ambayo kwamba itazungumzwa katika darsa hii? Ni mada moja adhimu. Nafahamu kuwa masala ya Arafa yalishazungumzwa na mashekhe wengi sana pamoja na maustadhi wengi, lakini pia yamezungumzwa na wababaishaji wengi sana. Nikuhakikishie tu katika darsa hii kuna mengi sana ambayo utajifunza wewe mwenyewe, utafaidika na kile utakachojifunza. Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana aliyazungumza masala haya ya Arafa muda mrefu, na kwa bahati mbaya tu, kwa wakati ambao alikuwa akizungumza ilikuwa mambo ya kidigitali hayajaenea kama ilivyo sasa. Lakini kwa bahati nzuri darsa hii imetua katika mikono salama ya Maalim Rama, na leo nimekusogezea darsa hiyo biidhnillah. Cha kufanya, chukua kalamu pamoja na daftari, kisha anza kunoti faida zote ambazo kwamba utakutana nazo katika darsa hii. Sasa basi, twende moja kwa moja kwa ajili ya kusikiliza darsa hiyo. Kinachotakiwa ni kuwa makini na kutuliza akili yako ili tu uchukue kila kinachokusudiwa katika darsa hiyo. Karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، آمين. أما بعد، معشر الإسلام والمسلمين رحمنا الله، nakusudia kutaka kuzungumzia maudhui au subject ya saumi yaumi Arafa na Eid al-Adha, kufunga siku ya Arafa na Idi hii ya mfungo tatu. Jambo hili limekuwa lina utata kidogo kwa Waislamu baada ya shubuhat ambazo zimetiwa kwa Waislamu kiasi kwamba limekuwa laleta matatizo na shaka shaka za watu katika kuwa mtu labda saumu yake amefunga haikusihi, watu wamesali Idi labda Idi ile haikusihi, na hali ya kuwa muda mrefu watu wamekuwa wakifanya ibada hizi bila shaka shaka, lakini kumekuja jitokeza watu ambao wametia nafsi za Waislamu shaka juu ya jambo hili. Kwa hiyo nikaonelea kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nijaribu kuweka wazi masala mawili haya kwa kadiri Mungu atakavyoniwezesha, na nitategemea kusema misemo kwa dalili ambazo kwamba zimo katika vitabu vilivyo mashuhuri na vinavyotegemewa. Kwanza kabisa naanza na kusema kwamba qala Allahu ta'ala, wa yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, Suratul Baqara aya 189. Mungu anasema watakuuliza wewe mtume wangu Habari za kuandama kwa miezi, waambie huko kuandama kwa miezi ni nyakati za watu na za hija. Yaani maana yake ni kwamba alipokuwa Mtume anaambiwa kwamba watakuuliza habari za kuandama kwa miezi, na maana akajibiwa kwamba waambie ni nyakati za watu, yaani ni nyakati za kuweza kujua wakati wa kupanda biashara zao, eda za wake zao, kwamba mtu labda eda yake sasa ndio imekwisha au nini, itategemea kuandama kwa mwezi na kutoka kwa mwezi, kufunga kwao, kufungua kwao, wakati wa hija kuwa ni lini, itategemea kuandama kwa miezi na nini. Hata pia mambo ya deni la mtu kwamba limekwisha, watu wadaiana, labda pengine sasa muda watu waliopeana bana, utakuja lipa baada ya miezi mitatu. Miezi mitatu itapatikanaje? Ni kwa kuandama kwa miezi. Ndio Mungu akasema, kul, waambie, hiya mawaqitu linnasi wal haji, hizo ni nyakati za watu, yani za maslahi yao watu, na pia za ibada ya hija. Hizi kwanza ni dalili tu nazitoa, alafu ndo tutaunganisha tena. Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu min alkhaytul aswadi min alfajri, Suratul Baqara aya 187, kwamba Mungu asema kuleni wa ninyi watu na kunyweni mpaka iwabainikie nyinyi uzi mweupe kutokana na uzi mweusi, nao ni alfajiri. Yani kwamba wakati wa mwezi wa Ramadhani mwaruhusiwa mle na mnywe mpaka itoke alfajiri, ndio mwisho sasa wa ruhusa ya kuweza kula au kunywa. Na sasa utakuta, je, alfajiri yatoka kwa sampuli ngapi? Watu wale mpaka na wanywa wanaruhusa maana ya kula, kunywa, mtu kumwendea mke wake na kufanyaje mpaka iwe alfajiri. Alfajiri ni wakati gani? Kwa wapi na wapi? Utakuta kuna ikhtilafu, wengine ikiwa ni alfajiri hapa kwetu, wengine kwao ni mchana, wengine kwao ni usiku, wengine kwao ni usiku wa manane kabisa. Sasa ina maana kwamba kuna ikhtilafu hapo. Ikhtilafu matali shamsi wal qamari ni amrun amara alquranu bimuraatiha fil ibadat. Ule kukhilifiana matokeo ya jua na mwezi ni jambo ambalo kwamba Qur'ani imeamrisha saa katika mambo ya ibada, na ni kwamba wanasema mle na mnywe mpaka itoke alfajiri. Sasa kutoka alfajiri yategemea nchi hiyo au mji huo alfajiri yatoka wakati gani. Kwa hiyo mwingine bado angekuwa haruhusiwa awe ala, mwingine bado haruhusiwi, tayari kwake alfajiri imeshatoka yeye. Kwa hiyo hizi ndio ambazo nitakwenda nazo na nitazipanua kwa upana insha Allah. Na twende na Mtume, naye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tasumu hatta taraul hilala wala tuftiru hatta tarauhu, muttafaqun alayh. Hadithi ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim. Mtume asema msifunge nyinyi mpaka muone mwezi, muone taraul hilal, wala tuftiru hatta tarauhu, na pia msifungue pia mpaka muone. Hii hadithi imekuja baini waziwazi, kwa sababu nasema kwamba Mtume ni mufassir wa Qur'ani na ni mubayinu, ndiye mwenye kuweka wazi Qur'ani inasemaje. Qur'ani imesema faman shahida minkum shahra, ambayo shahida maanake kama ilivyokuja katika tafasiri ni kwamba aliyekuwa yupo wakati mwezi ukionekana basi na afunge, aliyekuwa ameshuhudia, maanake si sharti uone wewe, aliyekuwa yupo tu wakati ukionekana mwezi basi afunge, sawa sawa, hiyo ni sahihi. Lakini Mtume sasa akatuwekea wazi kuona kwamba aweke wazi wazi wazi, asema msifunge mpaka muone mwezi na msifungue pia mpaka muone, hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi.
Halafu tuendelea na dalili tu kwanza ambazo ndio hizo zitakazozunguka katika hoja na maudhui nitakayozungumza. Akasema Mtume, alhajju Arafa, mfano asema hija ndio Arafa, hija ni Arafa, hija ni Arafa. Rawahu al-Bukhari, rawahu ashabu sunan wote, ashabu sunan wote, watu vitabu sita wamepokea, na Imamu Ahmad pia vile vile hadithi hii. Yaani sasa utakuta hapa Mtume amefupisha, tutasema hija ni Arafa. Ina maana vipi kwamba hija ndio Arafa peke yake? Sasa hii wakati ikifika mahali pake nitaiweka wazi sana katika kuielezea vipi Mtume akasema kuwa hija ni Arafa. Maanake ingekuwa kama Arafa labda ni pale mahali Arafa ndio pakusudiwapo kwamba ndio Arafa, basi ingekuwa mtu akaondoka akafika Arafa pale, akishasimama pale kisha hiji, na hali ya kuwa haiwezekani, kwa ndio maana hiyo. Na Mtume amesema alhaju ni Arafa. Kwa hiyo tutaibaini zaidi. Hadithi ambayo imepokewa na Abi Huraira yasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naha an saumi yaumi Arafata, alikataza kufungwa siku ya Arafa bi Arafa, mtu akiwa pale Arafa, siku ya Arafa kufunga mtu akiwa Arafa alikataza. Manake mtu aliyekuwa yuko Arafa amekwenda kwa Arafa na ni ile siku ya Arafa, na Arafa itakuwa ni siku ya mwezi 9, manake kama ambavyo kama tutatoa katika hoja zetu. Sasa Mtume amesema amekataza kufunga mtu siku ya Arafa akiwa yuko Arafa. Kule ni makuruhu, bali wengine wanasema ni haramu hasa, kama na hii kwamba sina hii tanzihi na hii hasa. Fathul Bari, hoja hiyo iko katika kitabu Fathul Bari Sheikh Bukhari ya Ibn Hajar al-Asqalani na Abu Daud na Nasai. Dalili nyingine nasema suila Ibn Umar an sawmi yaumi Arafa, aliulizwa Ibn Umar kufunga siku ya Arafa. Eh bana, wewe Abdullah ibn Umar, wewe ni katika moja vigogo vya kiswahaba, wewe vipi somo hii? Faqala Ibn Umar akasema hajajtu ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falam yasumhu, mimi nilihiji pamoja na Mtume hakufunga, nilimuona hakufunga. Wa ma Abi Bakarin falam yasumhu, na pia nilihiji pamoja na mtu na Abu Bakari pia nikamwona hakufunga. Wa ma Umar falam yasumhu, na nilihiji na Umar pia hakufunga. Wa ma Uthmana falam yasumhu, na nilihiji na Uthmani pia nikamwona hakufunga. Fa ana la asumuhu, mimi sifungi, wala amuru bihi, wala siamrishi watu kufunga, wala anha anhu, na pia lakini si katazi. Tirmidhi na Darimi, imepokea hadithi hiyo na Tirmidhi na Imam Darimi. Waqalahu fi al-Majmu' lin-Nawawi, pia amesema hiyo katika al-Majmu' cha Imam Nawawi. Sasa unaona hapo kwamba Ibn Umar asema mimi nimehiji na watu hao, lakini sikuwaona kufunga, na mimi sifungi na wala siamrishi watu kufunga, lakini atakayefunga simkatazi. Unaona watu jinsi wanavyotumia hikma. Maana yake kama pengine mwenyewe aona afunge, haya anafunge, kufunga ni ibada. Sasa kama mwenyewe ameona afunge, afunge haya, lakini mimi nilimuona Mtume hakufunga, wala Abubakar wala Umar wala Uthman. Sasa mimi sifungi wala simwamrishi mtu, lakini simkatazi mtu. Huu unakuwa ni mithlu qauli Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, ni mfano kama vile Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib aliposema inna an-nabiyya lam yusalli qablaha wala ba'daha faman sha'a fa'ala wa man sha'a tarak. Mtume hakuswali kabla ya Idi wala baada ya Idi, atakaye afanya, asiyetaka aache. Unaona kuna kuja ikhtilafu kubwa hapa katika masala ya kwamba Idi haina kablia wala haina baadia. Yajulikana yako ndani ya vitabu, watu sio kama watu ya umma leo, yamejulikana muda mrefu.
Na yalijulikana hata na Saidina Ali. Sasa tuende msikilize Saidina Ali jinsi anavyotoa hapo, asema Mtume hakuswali kabla ya Eid wala baada ya Eid, lakini asema faman shaa faala wa man shaa taraka, atakaye afanye na asiyetaka aache. Sasa aeleza Ali asema tarauni amnau qauman yusalluna faakuna bimanzilati man mana abdan idha salla, mwataka nifanye mimi ni katika mtu ambaye azuia watu wanaoswali eh? Hii ni kama vile daraja mtu ambaye kwamba mana abdan idha salla, anayemzuilia mja akiswali. Akhrajahu al-Hafidh al-Bazzar, hadithi hii kwanza ametoa Hafidh al-Bazzar. Wadhalika qawluhu ta'ala, na hiyo ni pale Mungu aliposema araaita alladhi yanha abdan idha salla, je, umeona huyo mtu ambaye kwamba amkataza mtu mja atakaposwali? Suratul Alaq. Sasa unaona jinsi hao khulafa rashidin ambao kwamba Mtume kasema kwamba alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidina, tena allu alaiha bin nawajidhi, jilazimishie mwenendo wangu na mwenendo wa khulafai rashidina, umeni meno tena kweli kweli juu ya mwenendo wao. Sasa watazame mwendo wa Saidina Ali, yeye alijua kwamba Mtume hakuswali kabla wala baada. Sasa maana ilikuja hapa watu walikuja Amirul Mu'minin, kuna watu waswali pale, akanyamaza kimya. Kuna watu waswali pale, akawatazama tu. Vipi sasa swala akaswali hidi akamaliza pale, huyo aondoka enda zake, watu wafuata kinyume nyume. Sasa mbona hukusema bana wengine waswali hivi sasa tena baadia na nini? Sema nyinyi watu nini bana nyinyi, sikilizeni, kutoswali na kabla na baadia ndio sunna Mtume, lakini kama swali si acheni waswali. Siwezi kuwa mimi ni wakataza watu mtu aswali tena nimkataze mimi, sitaingia kwenye kundi la watu ambao wakataza watu wakiswali. Acheni waswali. Huyo ni mtu ambaye amebashiriwa pepo, atembea duniani kisha kuwa yeye ni mtu wa peponi kama tunavyojua katika watu ashara mubashara. Kwa hiyo ukafuata mwenendo wake, yawa umefuata mwendo uliokuwa mustaqimu, ulionyooka, si huo mwenendo wake mmoja. Jambo Mtume yani hakulifanya na yeye ajua na yeye hafanyi, watu wafanya, akawatazama. Manake hili kwani nina nini? Akiswali basi ana nini? Hakuna neno. An Maimuna bint al-Harith zauji nabii, mtu anaweza lakini kabla ya hapo kwanza aweza akatoa hadithi hiyo si hadithi hiyo ni dhaifu. Hii habari ya hadithi dhaifu kwa kweli mahali pake ni mabsutwa sana, na mtu itabidi atoe maelezo marefu sana, kwa sababu hilo neno la kusema hadithi hii ni dhaifu, hii kusema hii ni dhaifu pia ni katika hiyo bid'a, ni uzushi. Hilo neno la kwa hadithi hii ni dhaifu, Mtume alipokuwa akasema, alisema maneno yake akaondoka kenda zake. Hakuna hadithi sahihi wala hakusema hadithi yangu hii si ni masnadi, hii ni musnadi, wala hii ni nini, wala hakuna hadithi ni marfu, ni mauqufu, ni maqtu na nini. Yote hayo ni mambo yaliyozushwa tu na wanadamu hayo. Kwa hiyo hadithi inaweza kuwa hii, ukimdhani kwamba huyu ndiye sahihi, yawezekana ikawa kumbe si sahihi, na kama ni wewe sema kwamba hii si sahihi, kumbe ndio sahihi. Hii ni habari ambayo ni ndefu kwa kweli, yahitaji wanazuoni katika kuizungumzia. Mtu asitoe hoja tu yoyote ya kwamba hadithi hiyo kwanza ni dhaifu, yabidi uwe na maelezo kamili kama utahojiwa. An Maimuna binti al-Harith zauji nabii radhiallahu anha, kutoka na Maimuna binti al-Harith ambaye ni mke wa Mtume radhiallahu anha asema inna an-nasa shakku fi siyami nabii yauma Arafa, watu walifanya shaka katika kufunga kwa Mtume siku ya Arafa. Farsalat ilayhi bihilabin, akampelekea yeye yani chombo cha maziwa au maziwa yaliyokushakamwa hivi, wa huwa waqifun fil mawqif, na Mtume ni mwenye kusimama pale katika mawqif ya Arafa. Fashariba minhu, akanywa, wannasu yandhuruna, na watu wamtazama. Rawahu al-Bukhari. Yani hadithi hii inatufahamisha kwamba kuna wakati watu walifika wakafanya, Mtume amefunga hakufunga vile, ikawa watu wanashaka. Sasa nani Maimuna ambaye ni zauji nabii akachukua glasi ya nini akampelekea maziwa pale.
Je, amtazame atakunywa hatakunywa? Mtume akanywa tena kwa kuondokea kabisa, watu wamuone. Sasa akawaanywa hivi kuonyesha kwamba sunna hasa ni kutokufunga katika kwenye Arafa. Kwa hiyo yeye akawa amekunywa, watu huku wanamuona. Ubora wa somo ya Arafa, ubora wa ile kufunga siku ya Arafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema siyamu yaumi Arafa, kuifunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allahi, na ihesabu mimi juu ya Mungu, an yukaffira sanata allati qabla, kuwa inaweza kumfutia mtu madhambi ya mwaka uliokuwa kabla, wa sanata allati baada, na mwaka pia unaokuja mbele. Wasomu Ashura, na kufunga siku ile ya mwezi 10 mfungo 4 ile Ashura, ahtasibu ala Allahi, na hisabu mimi juu ya Mungu, an yukaffira sanata allati qabla, huwa inafuta mwaka mmoja tu ule uliokuwa kabla yake. Rawahu Muslim, ambao hadithi amepokea Muslim. Sasa utakuta kwa ubora huu wa saumu ya Arafa, sasa mtu akaambiwa kwamba bana, siku uliofunga bana, wapi bana, hamkupata nyinyi, Arafa ishakwisha bana huko, sasa mmejifungia bure tu. Ndio tunapata mzozo mrefu na hoja nyingi kwa Waislamu juu ya swala hili, kwamba mtu aona kumbe somo yenyewe ina fadhili kubwa za namna hii, halafu sasa tuambiwa tumefunga siku sio siku imepita au siku ya sasa, pengine sisi tumeshafunga vipi? Sasa tutaielezea hiyo Arafa ni ipi, kwani tutaelezea kwa uwazi hapo ikifika hapo mahali pake. Tunaendelea na dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni nyinyi na kamba ya Mungu, ikiwa na maana dini ya Mungu, hali ya kuwa nyote msifarikiane. Aya hii ndio ile inawapelekea watu wakataka kwamba lazima watu tuunganeni, ulimwengu mzima Waislamu tufunge siku moja, tuswalidi siku moja, kwa sababu tuweze kuwa tumeshikamana sisi na kamba ya Mungu sote, ambayo ni dini ya Mungu. Hiyo ina mahali pake penye urefu sana, tutaizungumzia ikifika. Lakini sasa tuanza kwanza kutoa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama inaonyesha huko kushikamana, jinsi maswahaba walivyokuwa. Je, wao maswahaba ambao wao ndio walikuwa na Mtume walivyokuwa wakishikamana, na pamoja na kukhilifiana, lakini wakawa yaitwa ni i'tisam. Sasa tuone maswahaba. An Nafi an Ibn Umar, imepokewa na Imam Nafi an Ibn Umar, kutoka kwa Ibn Umar, qala, asema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lana, Mtume alituambia sisi Ibn Umar asema, lamma rajaa min al-ahzab, aliporejea kutoka katika vita vya Ahzab au vita vya Khandaq vile, akasema la yusalliyanna ahadun al-asra illa fi Bani Quraidha, asiswali mtu yoyote katika nyinyi al-asri ila aswali kwa Bani Quraidha. Faadraka ba'dahum al-asr, ikawadiriki baadhi yao al-asri fi tariqi, njiani. Faqala ba'dhum, baadhi yao wakasema la nusalli hatta natiha, hatuwezi kuswali mpaka tufike Bani Quraidha, maana Mtume amesema siswali mtu mpaka tufike kwa Bani Quraidha. Waqala ba'dhum, baadhi yao wakasema bal nusalli, hapana tusalini bwana. Lam yurad minna dhalik, halikupendelewa kwetu sisi hilo, au lam yurid minna dhalika, Mtume hakupendelea hilo kwetu sisi, sio maana yake hiyo. Fadhukira linnabii, likenda likatajwa hilo kwa Mtume kwamba ai bwana, kuna watu wameswali njiani, kuna watu wameswali kule kule Madina kule tulikosema kwamba marufuku mtu asiswali hapa ila aswali Bani Quraidha. Kuna watu ndio wengine ndio walikuja swali hapa kwa Bani Quraidha. Je, vipi? Falam ya'nif wahidan minhum, hakumlaumu wala hakumkemea hata mtu mmoja katika wale wote aliowaona wamefanya sawa, na hali ya kuwa amri yake ilitoka tena kwa taakid ya nahi kwamba la yusalliyanna ahadun al-asra, asiswali kabisa mtu yoyote katika nyinyi al-asri ila aswalie fi Bani Quraidha. Sasa singekuwa maswahaba wote basi wakashika moja tu, lakini ndani hao maswahaba waliona hapana, wengine tutaswali wakaswali njiani, wengine wakaswali kule kule Madina, wengine walielewa nini maana tu aliyoelezea Mtume.
Sasa utakuta ndio nasema hao mashabu Rasulillah almathalu al-a'la fil i'tisam, hawa ndio masahaba wa Mtume wa Mungu ambao ni mfano wa juu katika kushikamana, wataawuni na kusaidiana, watanasuri na kunusuriana, watawadi na kupendana. Yusalluna al-asra, waenda kusali al-asri, baadhum fi al-Madina, baadhi yao wamesali Madina, baadhum fi tariq, wengine wamesali njiani, wa baadhum inda Bani Quraidha, na wengine ndio wakasali Bani Quraidha. Baada kauli nabii dhalik, baada ya mtume kusema maneno hayo wazi wazi. Wakhtilafuhum hadha lam yaqdah fi i'tisamihim, na tofauti yao hii haikuwatia ila katika kuwa hawakushikamana. Ndio wameshikamana hivyo hivyo. Sasa hapa Kiswahili tukieleze kidogo. Hii mtume manake baada ya kutoka katika vita vya Ahzab ambao ndio vita vya Khandaq vile, vita vya Mahandaki ambavyo kwamba alishiria sahaba yule Salman al-Farisi yule Mwirani ambaye alielezea jinsi ya kuchimba mahandaki, ikawa vita vigumu sana hivi. Vita hivi mpaka vikaitwa Ahzab, maanake vikosi. Ni kwamba Mayahudi hawa wa Bani Quraidha hawa walifanya mpango wa kwenda kukusanyika na magenge ya watu wale waje wampige mtume. Maanake hawa tangu mwanzo Mtume vile ahamia pale Madina, hawa ni watu ambao maana hawa Bani Quraidha ni watu ambao walikuwa pale pale Madina, pale nje kidogo tu ya Madina, ni watu ambao kwamba walikuwa wana visa na mtume na kutaka hata kule kuhama wao hawakupendelea. Sasa walikuwa wakitafuta kila hila ya kuweza kumfanya, watamfanyaje mtume. Sasa wakaenda kupatana na makabaila mbalimbali, wakawafuata Makuraishi, wakawafuata sijui Bani Ghatfan kina nani huko, jamani, tukusanyikeni sote sisi tukampige vita yule Muhammad. Sasa chanzo ilikuwa cha hayo ya Ahzabu walikianzisha hawa jamaa hawa Bani Quraidha. Sasa mtume alipomaliza vita vile, maana vita vikubwa vilikuwa vizito, wakatiwa pete mtume na watu wake, watu wakafanya hila mpaka wakashinda. Waliposhinda vile kumaliza, wamevua silaha, wamepumzika. Mtume akaja Jibril amwambia, vipi, umeshavua silaha zako? Asema yeye, asema mimi bado sijavua silaha zangu bwana. Na Mungu akwambia bwana, hakuna kulala kwanza mpaka wale Bani Quraidha wale na wake ndio chokochoko yote wale. Kwa hiyo tena mtume ikabidi aite mtu amwambie pigeni mbiu. Haya jamani, watu wakakusanyika mara moja, sema ndio akasema sasa hapo kwamba hakuna mtu tena hapa kuanzia sasa kuswali al-asri mahali popote, ila tuswali Bani Quraidha huko. Tukapendeni tukakamua wale jamaa wale, ndio chanzo cha vurugu zote wale, maana nishati tuwashinde wale, ndio tutakapopata salama hapa sisi. Sasa hiyo baada ya amri hiyo na dharubu hiyo, lakini angalia maswahaba jinsi ambavyo walikhilifiana katika kuswali hiyo la asri. Wengine wameswalia pale pale Madina, wengine wakaswali njiani, wengine wakaswali Bani Quraidha. Maana walielewa kwamba amri ya mtume hii mradi ni kwamba watu wafike haraka, ndio maana yani. Sasa haja kufika haraka tu ukaanza kuswali hapa kisha wakimbia mbio, si mmoja umekwenda umefika njiani, uweze tuswali mara moja haraka haraka hapo wamaliza, kesho ukakimbia, haja ni moja. Mwingine kaanza kukimbia kwanza hapo tangu Madina mpaka huko, fika huko ndo akaswali, ni mamoja tu. Sasa tunaanza kueleza sasa kwa tafsiri sasa somu yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa. Kwanza ni nini siku ya Arafa? Ni ipi? Yaumu Arafa huwa tasiu la yaumul wuqufi. Siku ya Arafa ni mwezi 9, hesabu ile mwezi umetoka 1, 2 mpaka 9, hiyo ndio iitwayo Arafa. Sio siku watu ambao wasimama Arafa kule Maka. Hiyo haikuitwa, sio Arafa hiyo. Hiyo sio. Itibaru somo ni bitarikh la liajli alwuquf. Kuzingatiwa kufunga ni kufuatana na tarehe. Tarehe ya kuambia nini? Kama ni mwezi 9, hiyo ndio iliyokuwa ni suna kuifunga siku hiyo, sio kwa ajili ya kuwa watu wamesimama Arafa kama ambavyo tutasema huko wazi. Lam yati fi ayi hadithin ta'lilu afdaliyatiha bikauniha min ayami alhajj, haikuja katika hadithi yoyote Kutiwa sababu ya ubora wa somo ya Arafa kwamba kwa vile kuwa ni katika siku za hija. Somo Arafa ni somo Arafa tu, hakuna kwamba ubora wake umepatikana kwa vile kuwa iko kwenye siku za hija. Hakuna hiyo habari hiyo. Qala Ibn Qudama fi al-Mughni, anasema mwanachuoni Ibn Qudama ambaye huyu ni mwanachuoni katika wanazuoni wa Hanbali, Imam Ahmad, asema wa amma yaumu Arafa wa huwa al-yawmu at-tasi'u min Dhilhijja, ama siku ya Arafa ni ile siku ya 9 katika Dhilhijja ya mwezi wa mfungo tatu, ni siku ya mwezi 9. Falihadha asawmu inda Shafiia, Alhanabila, Almalikia, Alhanafia laysa bitabi alwuqufi bal bitarikh wa huwa at-tasi'u. Kwa hiyo kufunga kwa watu wa Kishafi, wa Kihambali, wa Kimaliki na wa Kihanafia sio kwa yafuata kusimama Arafa, bali ni kwa tarehe, nao ni mwezi 9. Tuangalie katika alfiqhu ala almadhahib alarbaa, fiqhi juu ya madhehebu mane, juzu ya kwanza sahifa 556 utakuta masala haya. Sasa utakuta kwamba kufunga tunasema ni siku ya mwezi 9, na hayo yamo, wacha vitabu hata kwenye kawamisi pia, angalia kamusi zote, angalia Arafa, neno Arafa, liangalie neno Arafa katika kamusi, itakuwa ya kujibu nini? Itakwambia huwa yaumu tasiu min Dhilhijja, sio yaumul wuqufi. Hakuna taarifu hiyo ya kwamba ni siku ya watu waliosimama Arafa kule, hakuna hivyo. Ni siku ya ni mwezi 9 ndio siku inaitwa Arafa. Kwa hiyo ukishaupata huku ndio mwezi 9 ndio siku hiyo ya Arafa. Hata wanasema inna sawma yaumi Arafa la silata lahu bilhajj, bwana, ule kufunga siku ya Arafa hakuna mshikamano wowote na habari ya hija. Falaisa ruknan, kufunga siku ya Arafa si nguzo ya hija, wala wajiban, wala si wajibu wa hija, bali wala sunna, wala si sunna pia kwa hija, bali huwa makruhu lilhujjaj, bali ni makuruhu kwa wenye kuhiji. Kamwe ule kufunga Arafa ni makuruhu kwa watu wenye kuhiji. Wanaohiji hawatakiwi kamwe kufunga Arafa, kama dalili ambazo nimeshazitangulia kuzisema. Wanasema katika shakli mantiki kwamba katika irabu za kimantiki, maanake mantiki wanasema hii inaitwa ilmu almizan, ndio ilmu ya kupimia, unapima kitu hiki na hiki, kinaitwa ilmu almizan au miyar alulum. Kama alivyosema Imam Ghazali, asema inna man la ma'rifata lahu bilmantiq la yuthaqu biilmihi, mtu ambaye hana utambuzi wowote wa ilmu ya mantiki, ilmu yake haiwezi kutegemewa, kwa sababu hana vipimo. Yeye anachokiona ndio hicho hicho, hawezi kupima sasa hiki na hiki vipi. Sema mtu ambaye la maarifata lahu bilmantiq la yuthaqu bililmihi, qala Imam Ghazali asema hivyo. Basi katika kimantiki, yani shaklul mantiqi, yani irabu za kimantiki, nasema huwa yasema hivi, saumu Arafa la silata lahu bilhajj, kufunga siku ya Arafa hakuna mshikamano na hija, hauna mshikamano wowote na hija. Wa a'dhamu arkani alhaji alwuqufu, na kubwa zaidi katika nguzo za hija ni mtu kusimama Arafa. Ile kusimama Arafa ndio nguzo kubwa ya hija, na tumesema kufunga Arafa hakuna mshikamano na habari ya hija, na kumbe nguzo muhimu ya hija ni kusimama Arafa. Kwa hiyo basi tunapata jawabu lidha fasamu yaumi Arafa la aslata lahu bilwuqufi. Kwa hiyo kufunga siku ya Arafa itakuwa haina mshikamano wote na kusimama Arafa. Ni vitu vya tabayani hivi vyaepukana, havishikani. Kufunga Arafa haina mshikamano na kwamba watu wamesimama Arafa wakasimama wasisimame. Haja yetu sisi ni kufunga siku ya Arafa, ambayo siku ya Arafa ni mwezi 9. Kwa hiyo ni kujua mwezi 9 tu basi. Basi tunaendelea na dalili na hoja yani za kifikra. Sema alulamau lam yadhkuru hadha sawma fi abwab alhajj aslan fi ayi kitab min kutub alfiqh. Wanazuoni hawakutaja saumu hii ya Arafa Katika milango ya hija kabisa hakuna kwamba kwenye kitabu fulani cha kifikhi kwamba kitabu al-haji au babu al-haji ukakuta kuna somo ya Umi Arafa ili kuonyesha kwamba ndio ina mshikamano maana yake pale. Hakuna, hakutaja somo hii katika milango ya hija kabisa kwenye kitabu chochote katika vitabu vya fiqh. Bal wa fi Fath al-Bari, wacha hivyo, katika kitabu Fathul Bari Ibn Hajar al-Asqalani, kitabu hiki ambacho hiki ni kitabu cha hadithi, ni sherhe ya Sahih al-Bukhari, hadithi, kitabu mashuhuri. Kitabu hiki ambacho hiki si cha kifikhi, hiki ni cha mambo ya hadithi. Kwa hiyo hadithi inataja tu mahali popote katika maudhui tu, haichungi kwamba ni babu gani katika mlango gani waingiliana au vipi. Haja ni ile hadithi tu inanasibu nini au aya inanasibu nini. Basi pia pamoja na hivyo, katika kitabu hicho cha Fathul Bari juzu ya 3, qala fi kitabi al-Hajj, amesema Ibn Hajar al-Asqalani kwenye kitabu al-Hajj, babu saumi yaumi Arafa, mlango wa kufunga siku ya Arafa. Aitaja kwenye babu al-Hajj hiyo. Lakini sasa lamma aurada fihi haditha Umm al-Fadli, alipoitia hadithi hii ya Umm al-Fadli, ipi ile hadithi iliyosema wa huwa shakka an-nasu yawma Arafa fi sawmi an-nabii faba'athtu ilayhi bisharabin fashariba, ni ile kwamba mtume, watu wasema walifanya shaka siku ya Arafa katika kufunga mtume kwamba kafunga au hakufunga, nikampelekea mimi yani kinywaji kile cha maziwa akanywa. Sasa hapa wakati Ibn Hajar al-Asqalani atakaielezea hadithi hii na iko kwenye kitabu al-Hajj, manake qala, kisha akasema sayati al-kalamu alayhi fi kitabi siyami mustawfan insha Allah taala, habari za hadithi hizi zitakuja kwa urefu kwenye kitabu siyami. Unaona, ina maana pale kaona sio mahali pake, sio hapa nasibiani habari za hija, hii ni habari ya saumu. Kwa hiyo itakuja habari zake nitazieleza kwa urefu kwenye kitabu siyami insha Allah taala. Sasa nini maana ya kukutanisha kwamba sharti hii watu wakutane na wanaosimama Arafa kule na nini? Hakuna hoja, hakuna haja. Haya, nyingine, wa kaunu Arafata wahidatan, kuwa Arafa kuwa ni moja. Wa kaunu Arafata wahidatan, Arafata ndio ismu ya kaunu hii, na hili ni jina hili ni ghairu munsarifi, mudhafu ilayhi ya kaunu. Kaunu Arafata wahidatan, kuwa Arafa kuwa ni moja, la yalzamu muraatuha biduni amri shar'i, hailazimu kuwa ichungwe hiyo basi na kuchunga jambo la kisheria. Wa illa lakana muraatu awqati al-Kaaba aula, ingelikuwa basi kuchunga nyakati za Kaaba ni bora, liannaha kadhalika wahida, vile vile nyakati za Kaaba ni moja. Bal wa fi qawluhu ta'ala fawalli wajhaka shatra al-masjid al-haram, bali wacha hivyo ndani yake mna kauli ya Mungu inayosema elekeza uso wako shatra al-masjid al-haram wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Yani kuna watu wanasema sasa nyinyi bana Arafa si ni moja tu, kwa hiyo lazima uchunge na ule watu wakisimama basi na nyinyi ndio iwe mafunga huku, maana Arafa ni moja. Hailazimu, ndio haya tulishasema kabla hapo, hailazimu hiyo, hailazimu. Na kama sio hivyo basi ingelikuwa kuchunga nyakati za Kaaba nazo kwa ajili ya swala pia ingelikuwa ni hivyo hivyo nao pia. Kaaba ni moja, Kaaba pia si ni moja. Na tena kuna maneno ya Mungu hasa, fawalli wajhaka shatra almasjidil harami, uelekeze uso wako upande wa masjidil harami kwenye Kaaba. Sasa masjidil harami wakaswali ikiwa ni saa 7, itakuwa yani watu wote nao wawaige wale, ina maana. Lakini mwingine sasa yuko kwenye saa 1 asubuhi, mwingine yuko kwenye magharibi huyo. Sasa utamwambia kwamba ndio watalingana hivyo? Na hala kwa Mungu asema elekezeni nyinyi nyote, kama yani haja ni kufuata watu shati wafuate, basi ingelikuwa kufuata Kaaba kwenye swala ni muhimu zaidi kuliko hiyo Arafa. Haya, mbona hatufanyi hivyo? Kila watu wanaswali kwa nyakati zao, mtu mpaka wakati wake ufike ndio aswali. Kwa hiyo hakuna dalili yote wala hakuna hoja yoyote. Kwa hiyo Fala yalzamuna muraatu awqati ahli alkaaba, hakutulazimu sisi tuchunge nyakati za Kaaba watu wote ulimwenguni. Maana Kaaba hivi sasa watu wa Maka ni saa ngapi waswali, basi tena watu wote waswali nao taimu hiyo. Sio lazima hivyo. Wa ila, na kama sio hivyo basi la lazima yuswalia baadhuna dhuhura ada mathalan inda tului shamsi, ingelazimu waswali baadhi yetu wa dhuhuri waiswali wakati jua latoka sasa. Wanyasuma baadhuna fi llail, na ingelazimu wengine wafunge wakati wa usiku, kama ni hivyo. Sasa tunapiga mfano ambao kwamba nadhani utakuwa wazi kwa watu. Mathalan, law anna an-nasa lisababi min al-asbab taraku al-wuqufa bilkulliya, lao tukadirie kwamba watu kwa sababu fulani miongoni mwa sababu wameacha kusimama Arafa kabisa. Tukadirie kama mambo ya kilimwengu hivi sasa, waliyadhu billahi, hatuombi hivyo, lakini kwa bahati labda tuseme Maka na Madina kumeingia vita, vita ambavyo vimefanya kwamba watu haiwezekani kutoka nje ya nchi, yani kuja pale Maka kutokana na mapigano yaliyopo, labda kwa takdiri. Kwanza hili sitakubalika, silawezekana kutokea, inawezekana kutokea kwamba kuna fujo za baina yao kiasi kwamba si amani watu tena mwaka huu kwenda. Kwa hiyo ikawa imefungiwa, hakuna mtu kwenda hija, na kwa hiyo mwaka huu ikawa hakuna watu waliohiji. Haliwezekani hilo? Lawezekana, ndio jibu. Sasa itakuwa watu hawakusimama Arafa. Sasa alaisa tabqa sunnatu saumi yaumi Arafa? Je, itakuwa haikubaki suna ile ya kufunga siku ya Arafa kwa wale watu wengine? Watu hawakwenda kuhiji. Je, suna ya kufunga Arafa je itakuwa haipo? Sasa kama ipo, twafunga kwa kielelezo gani na watu hawakusimama Arafa? Kama kumbe ipo suna ya kufunga Arafa vile vile, kielelezo gani itakuwa twakifuata wakati ule? Sina maana kwa vile ni mwezi 9, basi ndio hicho hicho ndio cha kushika kuwa ni mwezi 9. Je, suna ya kulahi, watu kulahi katika miji yote, si watu kuna suna ya kulahi. Sasa itaondoka, maana watu hawakusimama Arafa. Je, sunnatul Eid, kuna kuswali Idi, je kwamba jana maana yake watu hawakusimama Arafa, sasa ulimwengu mzima itakuwa maana yake watu wasiswali Idi tena, maana yake kuswaliwa kwa sababu watu hawakusimama Arafa. Kwa nini hivi vyote vile? Annaha ghairu marbutatin bilwuqufi, hivi vyote maana havishikani, haviambatani na habari ya kusimama Arafa. Kwa hiyo vitakuwa vimefanyika tu bila wasimame Arafa wasisimame, hivi vinafanyika tu, bali bitarikhi, ni kufuatana na tarehe tu. Idhan, kwa hivyo basi, fasomu min alibadati almustaqilla la taatharu bilwuqufi. Kwa hivyo basi kufunga ni katika ibada peke yake, haiathiriki wala haiambatani na habari ya kusimama. Sawaun awaqafa nnasu am la, fasomu bihalihi, ni mamoja watu wawe wamesimama hawakusimama, somu inabaki pale pale, kufunga kuko pale pale, wawe wamesimama watu wawe hawakusimama. Tena tunaendelea, walau anna nnasa fil alami kulli lam yusallu aljumaa. Kwa mfano, yani tunapiga mifano hiyo ili iwe wazi kwa watu. Kwa mfano, watu ulimwengu mzima hawakuswali Ijumaa, watu ulimwengu mzima hawakuswali Ijumaa kwa takdiri, lama batala tasmiyatu bi yawm aljumaa. Je, itabatilika kwamba kuiita siku ile kwa siku ya Ijumaa maana yake watu hawakuswali? Siku ni siku ya Ijumaa, hata kama watu hawakuswali Ijumaa, lakini siku ile ni siku ya Ijumaa. Wala ma batala fadlu qiraati surati al-Kahfi, na siku ya Ijumaa ina ubora wake wa mambo. Kwa mfano, kuna kuomba mtu akusoma suratul Kahfi apata hivi na hivi. Sasa watu hawakuswali Ijumaa, je, mtu akasoma suratul Kahfi ina maana hatopata fadhili zile? Kathrati salati ala nabii, kwamba mtu siku ya Ijumaa ukamkithirisha kumtaja Mtume. Zimekuja katika hadithi ambazo zimetawatari hizo kwamba kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumswalia Mtume katika siku ya Ijumaa mtu kuna fadhili kubwa. Sasa watu hawakuswali Ijumaa, je, yani itakuwa hata fadhili zile za kumswalia Mtume pia mtu hapati? Maana kwa sababu watu hawakuswali Ijumaa. Karahatu ifradihi bisomi, umakuruhu wa kuipwekesha kuifunga. Maana yake mtu Mtume anasema kwamba kufanya mtu peke yake somo siku ya Ijumaa, kwamba hafungi mpaka ifike Ijumaa tu, hii ni makuruhu.
Haifai kwamba wewe wangoje Ijumaa tu mpaka sasa Ijumaa hii watu lakini hawakuswali Ijumaa, hawakuswali Ijumaa. Sasa itakuwa maana yake si makuruhu tena, yani kuipwekesha kwa kufunga, kuwa waweza kufunga maana yake kwa vile watu hawakuswali. Vitu mbalimbali na maana. Walau nadhara wahidun an yaqra surata Yasin mathala asra yawm aljumaa lazima ulwafau binadhrihi. Lau mtu mfano atakuwa amekanadhiri mfano labda kusoma suratu Yasin mfano alasiri, wakati wa alasiri wa siku ile Ijumaa, lakini watu hawakusali Ijumaa, je, nadhiri itakuwa maana si nadhiri tena hiyo? Bali itamlazimu atekeleze nadhiri yake vile vile. Bana, soma suratu Yasin, umesema utasoma suratu Yasin baada ya alasiri ya siku ya Ijumaa, na leo ni Ijumaa. Unasema lakini bana watu hawakuswali Ijumaa. Ndio watu hawakuswali, lakini leo ni siku ya Ijumaa, tarehe ya leo ni siku ya Ijumaa. Wadhalika lianna al-amala tasmiya la yubadilani tarikha bana, na hivyo ni kwamba vitendo au kuita jina vile hakubadilishi tarehe, tarehe yabaki pale pale. Hivyo hivyo asema law ittafaqa ahlu dunya kulluhum ala naqli salati aljuma ila yawm alkhamisi, lau mfano watu wapatana, watu ulimwengu wote, mfano asema tuihamisheni hii swala ya Ijumaa tuiswalini Alhamisi. Ndio wanavyotokea hapa huko Arafa, watu washasimama labda. Sasa tunasema mfano kama watu watafikiana watu wote kwamba wanakilishe swala ya Ijumaa waipeleke kwenye Alhamisi au Sabti au kwa waipeleke mbele kwenye Jumamosi, hali ya sirani yaum aljumaa, ndio kweli zitageuka sasa Alhamisi hizo na Jumamosi ziwe ni Ijumaa, au Ijumaa itakuwa pale pale, pamoja na kuwa wao wamehamisha swala, wamesema swala hii tutaiswali siku ya Alhamisi wenyewe hii Ijumaa. Sasa ndio imeiondoa Ijumaa kwamba si siku ya Ijumaa, siku ya Ijumaa si vile iko pale pale, au kwamba si tutaswali kesho Jumamosi, tutaswali kesho Jumamosi bwana, hii Ijumaa. Sasa ndiyo jina la Ijumaa limeondoka, si liko pale pale. Kwa hiyo Ijumaa imebaki pale pale, hata kama watu wamehamisha wao, lakini tarehe ya Ijumaa imebaki pale pale. Sasa tuzungumzie na Idi na Idi al-Adha, Idi al-Adha, Idi ya mfungo tatu au Idi ya kuchinja, Idi ya kuchinja. Alismu alhaqiqi huwa Eid al-Adha la Eid al-Hajj. Kwanza hii jina la ukweli kabisa katika idi hii ni kuitwa Eid al-Adha, idi ya kuchinja, sio Eid al-Hajj. Ndio jina la uhakika, ndio jina liliyomo vitabuni, jina la kisheria. Fatasmiyatuhu bi Eid al-Hajj badala min an Eid al-Adha wa sababu al-ishtibahi. Ile kuita Eid al-Hajj badala ya kuita Eid al-Adha ndio sababu ya matatizo yote haya. Kwa hiyo sasa la muhimu hapa kwanza nadhani tungelirekebisha vyombo vya habari viagizwe na watu wanaohusika kwamba tuende mpaka tutoe jina hili, idi hii iitwe Eid al-Adha, isiitwe Eid al-Hajj. Maana kule kuitwa Eid al-Hajj ndio kulikosababisha kwamba tukaambia lazima sisi tuwapate watu wa hija kule kwenye Arafa, tujue Arafa yao ni lini na nini, na sisi tufuate, ndio lote hili. Kwa hiyo sasa hapa tubadilisheni hii Idi ifutwe kabisa jina hili la Eid al-Hajj. Hakuna neno Eid al-Hajj vitabuni, kuna Eid al-Adha, Idi ya kuchinja, au Idi kwa Kiswahili Idi ya mfungo tatu. Haya, inna Eid al-Adha, hakika Eid al-Adha shuria fi Makka haithu nazala suratul Kauthar. Eid al-Adha, Idi ya mfungo tatu, ilifardhiwa, ilisunishwa Makka wakati iliposhuka ile suratul Kauthar, inna atainaka al-Kauthar. Wa sallaha an-nabiy fi al-Madina, na mtume swala hii aliswali kwa mara ya kwanza Madina sanata thania, mwaka wa pili. Ama awalu idin sallaha an-nabiy, ama idi ya kwanza aliyoswali mtume Idul Fitri ni Idul Fitri fi sanati thania, katika huu mwaka wa pili huu kule Madina. Wal hajju mawqufihi, na hii hija pamoja na kusimama kwake, furila fi sadisa, ilifaradhiwa mwaka wa sita. Angalia, waona hija yaja mbele tayari, Idul Adha tayari mwaka wa sita, wengine wasema thamina mwaka wa nane, wengine wasema tasia.
Wa huwa qawlu jumhuri, na hii ndio kauli ya jumhuri katika ikhtilafu hii ya kuwa ama ni mwaka wa 6 au wa 8 au wa 9 ndio hija, pamoja na huko kusimama ndio kwa faradhiwa. Haya vipi ije ikuwe tena idi hii imetaalaka kwamba shati watu waigeige na kuwafanana watu wanaosimama Arafa, wakati idi ilitangulia ilikuwa ikaswaliwaje kabla ya hapo? Kabla ya hapo ilikuwa yaswaliwa vipi? Kabla na faradhi yenyewe ya hija imekuja baadaye, imekuja nyuma. Kwa hiyo hakuna hoja kwa kweli ya kuangalia habari ya watu wa hija. Hayo yamo katika Fathul Bari, kitabu Fathul Bari, ile sharh ya Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani. Inna atainaka al-Kauthar. Wa sallaha an-nabiy fi al-Madina, na mtume swala hii aliswali kwa mara ya kwanza Madina sanata thania, mwaka wa pili. Ama awalu idi sallaha an-nabiy, ama idi ya kwanza aliyoswali mtume Idul Fitri ni Idul Fitri fi sanati thania, katika huu mwaka wa pili huu kule Madina. Wal hajju ma wuqufihi, na hii hija pamoja na kusimama kwake, fudila fi sadisa, ilifaradhiwa mwaka wa 6. Angalia, ona hija yaja mbele tayari, Idul Adha tayari mwaka wa 6, wengine wasema thamina mwaka wa 8, wengine wasema tasia. Wa huwa qawlu jumhuri, na hii ndio kauli ya jumhuri katika ikhtilafu hii ya kuwa ama ni mwaka wa 6 au wa 8 au wa 9 ndio hija, pamoja na huko kusimama ndio kwa faradhiwa. Haya vipi ije ikuwe tena idi hii imetaalaka kwamba shati watu waigeige na kuwafanana watu wanaosimama Arafa, wakati idi ilitangulia ilikuwa ikaswaliwaje kabla ya hapo? Kabla ya hapo ilikuwa yaswaliwa vipi? Kabla na faradhi yenyewe ya hija imekuja baadaye, imekuja nyuma. Kwa hiyo hakuna hoja kwa kweli ya kuangalia habari ya watu wa hija. Hayo yamo katika Fathul Bari, kitabu Fathul Bari, ile sharh ya Bukhari, Ibn Hajar al-Asqalani, kitabu al-Hajj, babu wujubi al-hajj wa fadlihi, juzuu ya 3. Na pia hayo utakuta katika Al-Majmu', kitabu Majmu' cha Imam Nawawi, na An-Nihaya utakuta kwenye Nihaya sharh ya nini ya Fathul ya Minhaj, na pia utakuta katika I'anatu Talibin. Sasa tunapata hapa kwamba hii idi haja ni kuswali idi, na idi ni ile siku ya baada ya siku ya mwezi 9, kwa hiyo ni siku ya mwezi 10 ile, basi ni kuswali tu, haina kutafuta kwa lakini watu wa hija sijui walisimama lini na nini, hakuna hayo. Niwaambia kwanza hiyo hija yenyewe imekuja nyuma, ilishatangulia tayari usuna wa habari ya idi. Sasa vipi tena je ni kielelezo? Kwa hiyo yajibu ala nasi muraatu la ahilla, kuna pasa juu ya watu wote kuchunga kuandama mwezi, watu wachunge kuandama mwezi. Fala yusalluna, wasiswali, fala yasumuna, wasifunge, wala yuajiduna, wala wasiswali idi, wala yudhahuna, wala wasidahi, wala yahujuna, wasihiji, illa biruyatihimul hilala, ila wawe wameuona mwezi, ila kwa kuona kwao mwezi. Kama yajibu muraatu shamsihi lisalawati waliftari walimsaki, kama inapasa kwa watu wachunge jua katika swala la kuswali na kufungua na kuweza kujizuilia. Inna hadha al-ida wasawma ghairu mukhtasaini bi ahli al-haram, idi hii na saumu hii havihusiki kabisa na habari ya watu wa haram. Bali wala yusanu lilhujaji, bali wala haisuniwi kama kwa mahija wenye kuhiji, kama ni saumu haisuniwi kama kwa watu wenye kuhiji. Wa anna hadha al-ida la yadhharu sha'ruhu hunaka, bali hii idi al-adha hii haidhihiri kama kule Maka sharu yake, ile alama yake au yani ile shamra shamra zake, yani kule wala hazionekani kama. Kwa nini? Bal kathira ma la yuhasu bi anna al-eid qad suliya, bali ni mara nyingi sana wala haihisiwi, haitambulii kamwe kama idi ishaswaliwa au haijaswaliwa kule Maka, pale Maka Madina, kwa wale watu ambao wamefika, mimi nikiwa ni mmoja wao. Wale waliofika wala huhisi kamwe kama leo watu kumeswaliwa idi au hakukuswaliwa. Kwa nini? Lianna alhujaja bana yakununa mushtaghilina fi Mina, wenye kuhiji wote wameshughulika huko, wameshughulika wako Mina huko.
Bidhabaihi, watu wanaochinja madhahaya yao wale na mahadaya na nini, walmabiti na kuna kulala Muzdalifa, watu wameshughulika nao kwa habari, hawana habari za hija. Lidha la maana limuqaranatihim ma alkharijina, kwa hiyo hakuna maana yote kwamba watu wakutane, watu wa Maka na watu wa nje katika kuswali idi moja. Hiyo idi yenyewe pale haitambulikani, isipokuwa kwa wachache tu wale watu wa mjini mjini pale ambao kwamba wao si wenye kuhiji, ndio nakwambia, wala huwezi kutambua. Sasa nini maana ya kukutana? Inaambiwa ama alqawlu bi anna hadha at-tarikh waqa fi al-Hijazi, ama kauli ya kusema kwamba lakini tarehe hii bwana, hii ya Idi al-Haji, wenyewe wanaoita Idi al-Haji ambayo ni Idi al-Adha hii, lakini waqa fi al-Hijazi, si imetuka kule Maka, fajibu an nutabi'ahum, basi yapasa tuwafuate. Dhalika laysa bihujja, hiyo pia si hoja hiyo kwamba tarehe hii ni ya kwa ajili ya wale watu wa Maka pale, kwa sababu tendo lile liko pale Maka. Hiyo pia si hoja. Na kama ni hoja, sema fa kaifa bisawmi yaumi Ashura tarikhi ighraqi Firauna falnutabi'u Misra. Haya vipi nayo somo ya Ashura ni mwezi 10 mfungo 4, na hii ni tarehe ambayo aligharikishwa Firauna, na Firauna akagharikishwa Misri. Nao tukitaka tufunge inabidi tufuate tarehe za Misri, watu wote waangalie tarehe za Misri kwa tarehe ngapi ndio tufunge. Hakuna anayesema hivyo mbona? Bali watu wanaangalia mwezi 10 tu mfungo 4. Hesabu yako ikwambie ni mwezi 10 mfungo 4, basi ndio Ashura hiyo. Hadithi yake kwa urefu ni kama an Ibn Abbas qala, imepokewa na Ibn Abbas asema kuwa qadima an-nabii sallallahu alaihi wasallam al-Madina, mtume alifika Madina, fara al-yahuda yasumuna, akawaona Mayahudi wanafunga yauma Ashura, ile mwezi 10 mfungo 4. Faqala, mtume akasema, ma hadha, nini hawa nini, mbona? Qalu hadha yaumun salihun, wakasema hii ni siku njema sana hii. Hadha yaumun najja Allahu bani Israila min aduwihim, hii ni siku ambayo Mungu amewaokoa bani Israila kutokana na adui wao. Fasamahu Musa, kwa hiyo Musa akawa aliifunga siku hii. Qala, akasema mtume, fa ana haqu bi Musa minkum, basi mimi nina haki kumuigiza Musa kuliko nyinyi eti. Fasamahu amara bisiyami, mtume akaifunga na akaambia watu wake fungeni siku hii. Imepokewa na Bukhari na Muslim hadithi hiyo. Sasa ndio hiyo tunasema sasa, kama kumbe hoja ni kufuatana na tendo la mahali watu waigizwe wale wa pale, basi na hii Ashura nayo ingekuwa sasa tuangalie tarehe ya Misri nayo, kwa sababu tunaona kagharikishwa Misri. Kwa hiyo watu waangalie tarehe ya Misri, ikifika tuulize Misri, je, ni tarehe ngapi huko, ndio watu wafunge siku ya Ashura. Hakuna anayefanya hivyo. Bali tukitaka ukweli sasa tutasema swala lazima hili, kama tutasema watu wanashikamana na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watu wengi ndio wanaodai kwamba ndio hao watu tunaonusuru suna za Mtume. Alhamdulillah, tunashukuru kunusuru suna za Mtume ndio vizuri, ndio wajibu wetu. Sasa hatuende na kunusuru suna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume mwenyewe alikuwa akifungaje hiyo Arafa, na wakati wa maswahaba wa makhalifa wote hao mpaka makhalifa wanne waongofu hao walikuwa wakifungaje na wakiswalije Idi. Wakati huo hakuna mawasiliano hata ya redio, kwamba mtu wa Maka atamjuaje mtu wa Sham wakati huo, au atamjuaje mtu wa Yaman wakati mpaka makhalifa wanaondoka, Uislamu ushaingia mpaka huko. Wale waliopelekwa kule Yaman, waliokuwa Syria, waliokuwa wapi na wapi, wale sasa walikuwa wakifungaje? Walikuwa wakitazama wukufu ya kusimama Arafa kulikuwa wataweza kukujuaje? Watakujuaje kama watu sasa ndio wamesimama Arafa ndio tufunge au tusifunge? Ina maana walikuwa kufuata tarehe, na hiyo sasa ndio kushikamana na suna za Mtume. Basi vile vile sasa tufuate vile vile. Mbona mwasema tena tuwabadilisha, kwanza kubadilisha? Tuna sasa tumezusha habari ya kuwa tu hapa vile kuwa mawasiliano sasa yaonekana, hata yakaonekana yana nini? Ndio utata sasa, yanaleta utata huo katika kuonekana kwake hivyo, yule akaona hivi, yule ataona hivi, yule ataona hivi. Sasa la muhimu ni kufuata vile ilivyokuwa Mtume alivyotuachia, vile alivyotuachia, kama tutavyosema huko mbele. Lau Safara ila baladin baidi yuayiduna, lau mtu mfano alisafiri kwenda mji wa mbali wakiwa wao wanaswali Idi, amekwenda mji wa mbali akuta watu waswali Idi, waqad sama 28 yauma, na hali ya kuwa yeye ameshafunga siku 28 fi baladihi, mjini kwake. Afika kule watu waswali Idi, wajaba alaihi an yuayida maahum thumma yaqdhiya yauman ba'dahu, yabidi yampasa aswali Idi pamoja na watu, kisha atakuja lipa siku moja baada ya pale. Unaona kwa nini? Muraata lihukmi albaladi alladhi wasala ilayhi, kwa kuchunga hukumu ya mji ule aliofika. Kafika mji watu waswali Idi leo, kwa hiyo hapa ni Idi kwa hapa, yabidi yeye aswali Idi na wale, na hali kwa yeye amefunga siku 28 tu. Angalia katika Minhaji ni Nawawi ya Imam Nawawi. Ama in wasala ilaihim wa hum yasumuna, ama akifika kwa watu akawakuta watu wafunga, baada ansama 30, baada yake kishafunga siku 30, mithla Quraib, mfano hadithi ya Quraibi tutakaokuja. Afika watu wafunga baada yake kishakamilisha, fala sahu wajiwa sahi hasa asema annahu yuwafiquhum fi sawmi al-hadi wa 30, itambidi awafiki watu katika kufunga siku ya 31, bidi afunge siku ya 31 kwa sababu anakuta watu wafunga. Mughni al-Muhtaj bi sharh an-Nawawi bi sharh al-Minhaj, Mughni al-Muhtaj utakuta hayo kwa sharh an-Nawawi. Sasa hii ni kutaka kuonyesha kwamba la muhimu yani ni hapo mji wenu kama tutakavyotoa katika taaliki za maelezo haya katika hoja zilizo wazi wazi kabisa. Sasa twasema labda hoja hizi tunazisema sisi tu labda humu mwetu, la maelezo haya ya kwamba watu kufunga au kuswali Idi kuwe ni kwa kutazama tarehe kumeshakaliwa huko Maka, wameshakaa vikao huko Maka vikaamua hivi ninavyozungumza. Sasa nitasoma hapa azimio, maazimio, lakini nitasoma azimio moja ambalo ndio lililotajwa, ambalo limekaliwa na kikao cha Muslim World League au Rabitatul Alam al-Islami katika mwaka 1398 mpaka mwaka 1405. Leo si 1422, sasa tangu 1405 na nyuma yake kwa miaka karibu 8 hiyo, takriban miaka 7 hivi, walikaa kikao ulama kuzungumzia swala hili. Sasa ili na inakili hili azimio lenyewe kama lilivyoandikwa na wenyewe, ili tulisikie. Kwanza nitalisoma lote kwa Kiarabu, kisha nireje kwa kuifasiri kidogo kidogo. Sasa naisoma hii barua, hili azimio yani ambalo kwamba la Rabitatul Alam al-Islami, asema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. قرارات مجلس المجمع الفقهي الإسلامي لرابطة العالم الإسلامي من دورته الأولى لعام 1398 هجرية حتى الدورة الثامنة عام 1405 هجرية. القرار السابع في بيان توحيد الأهلة من عدمه. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد، لقد درس المجمع الفقهي الإسلامي مسألة اختلاف المطالع في بناء الرؤية عليها، فرأى أن الإسلام بني على أنه دين يسر وسماحة تقبله الفطرة السليمة والعقول المستقيمة لموافقته للمصالح. ففي مسألة الأهلة ذهب إلى إثباتها بالرؤية البصرية لا على اعتمادها على الحساب، كما يشهد به الأدلة الشرعية القاطعة. كما ذهب إلى اعتبار اختلاف المطالع لما في ذلك من التخفيف على المكلفين مع كونه هو الذي يقتضيه النظر الصحيح. فما يدعيه القائلون من وجوب الاتحاد.
Fi yawm as-sawm wal-iftar mukhalif lima jaa shar'an wa aqlan. Amma shar'an faqad awrada a'immatu al-hadith hadith Quraib, wa huwa anna Umm al-Fadl bint al-Harith ba'athathu ila Muawiya bi-Sham, faqala faqadimtu ash-Sham faqadaytu hajataha fastahalla alayya shahr Ramadan wa ana bi-Sham fara'aytu al-hilala laylata al-jum'a ثم قدمت المدينة في آخر الشهر فسألني عبد الله بن عباس رضي الله عنهما ثم ذكر الهلال فقال متى رأيتم الهلال؟ فقلت رأيناه ليلة الجمعة. فقال أنت رأيت؟ فقلت نعم، ورآه الناس وصام معاوية. فقال لكننا رأيناه ليلة السبت فلا نزال نصوم حتى نكمل 30 أو نراه. فقلت أولا تكتفي برؤية معاوية وصيامه؟ فقال لا، هكذا أمرنا رسول الله. رواه مسلم في صحيحه والترمذي وأحمد وأبو داود والنسائي. وقد ترجم الإمام النووي على هذا الحديث في شرحه على مسلم بقوله باب بيان أن لكل بلد رؤيتهم وأنهم إذا رأوا الهلال ببلد لا يثبت لما بعد عنهم. ولم يخرج عن هذا المنهج من أخرج هذا الحديث من أصحاب الكتب الستة أبي داود والترمذي والنسائي في تراجمهم له. ونطى الإسلام الصوم والإفطار بالرؤية البصرية دون غيرها، لما جاء في حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروه، فإن غم عليكم فاقدروا له. رواه البخاري ومسلم في صحيحيهما. فهذا الحديث علق الحكم بالسبب الذي هو الرؤية، وقد توجد في بلد كمكة والمدينة ولا توجد في بلد آخر، فقد يكون زمنها نهارا عند آخرين، فكيف يؤمرون بالصيام أو الإفطار؟ أفاده في بيان الأدلة في إثبات الأهلة. وقد قرر العلماء في كل المذاهب أن اختلاف المطالع هو المعتبر عند كثير، فقد روى ابن عبد البر الإجماع على أن لا تراعى الرؤيا فيما تباعد من البلدان كخراسان من الأندلس، أي لكل بلد حكم يخصه. وكثير من كتب أهل المذاهب الأربعة طافحة بذكر اعتبار اختلاف المطالع للأدلة القائمة من الشريعة بذلك، وتطالعك الكتب الفقهية بما يشفي الغليل. وأما عقلا فاختلاف المطالع لا اختلاف لأحد من العقلاء فيه، لأنه من الأمور المشاهدة التي يحكم بها العقل، فقد توافق الشرع والعقل على ذلك، فهما متفقان على بناء كثير من الأحكام على ذلك التي منها أوقات الصلاة. ومراجعة الواقع تطالعنا بأن اختلاف المطالع في الأمور الواقعة من الأمور الواقعة، وعلى ضوء ذلك قرر مجلس المجمع الفقهي الإسلامي أنه لا حاجة إلى الدعوة إلى توحيد الأهلة والأعياد في العالم الإسلامي، لأن توحيدها لا يكفل وحدتهم كما يتوهمه كثير من المقترحين لتوحيد الأهلة والأعياد، وأن نترك قضية إثبات الهلال إلى دور الإفتاء والقضاء في الدول الإسلامية العامة، وأن الذي يكفل توحيد الأمة وجمع كلماتها هو اتفاقهم على العمل بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم في جميع شؤونهم. والله ولي التوفيق، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Hili ni azimio mojawapo katika maazimio mengi ya kikao hiki cha mkusanyiko ya wanazuoni wa habari ya fikhi ya Kiislamu waliokutanika katika hii Rabitatul Alam al-Islamia katika Secretariat General kule Maka, katika miaka hiyo tangu mwaka 1300 mpaka 1400, wao wakapitisha kuifuata hadithi ya Kuraibu, wakasema kwamba kila mtu awe na kuona mwezi wake kama hadithi ya Kuraibu ilivyokuja, na wakaeleza mengi, wakasema kwamba dini ya Uislamu bana imewakiwa kwa wepesi na kwa utu, dini ya utu.
Kule masala ya kuthibitisha kuandama kwa mwezi ndio ambao kwamba wamekwenda katika kuwa mtu shati auone, sio kutegemea hisabu. Kama vile vile pia ambavyo wamezingatia kwamba ikhtilafu matani wa wengine itakuwa saa hizi ni saa ngapi, wengine bado, wengine saa hizi ni saa ngapi, wengine bado. Na huyo Imam Nawawi katika hadithi hii, kwanza mmoja katika maimamu wakubwa ni Imam Muslim, kwanza katika kitabu chake hii hadithi ameitazimu kwa kusema babu mlango wa kubaini kwamba una kila mji kuona kwao, na kwamba wao watu hao wakiuona mwezi katika mji fulani hauthibiti mwezi ule kwa mji uliokuwa mbali na wao. Sasa wanazuoni, sio mimi, sasa hao walokutanika wakasema, sasa kutokana na hivi kuna haja basi hii kwamba iwe ni kwa kuona kwa macho, sio vinginevyo. Na wakathibitisha hadithi ile ambayo aliyopokea na Ibn Umar, Mtume aliyosema kwamba la tasumu hatta tarau hilala wala tuftiru hatta tarauhu, msifunge mpaka muone mwezi na msifungue mpaka muone pia. Wakapitisha hao watu kwamba katika azimio hilo kwamba katika kila madhahibu kwamba wamesema madhahibu yote kwamba kukhilifiana kwa matali ndio kuna kuzingatiwa kwa wengi katika wanazuoni. Wakapiga mfano kama vile labda Khurasan, kama kule Tunisia, manake min al-Andalus na Hispania au Sahara ya Magharibi, kwamba kama miji hii wao kule walipokutana katika hicho kikao chao walipiga mfano kwamba hii ni minahali kwa zote kule, moja iko katika upembe wa Afrika Magharibi kidogo na nyingine endea Afrika Kaskazini kule, kwamba hapa basi wakiona huyu huku si lazima yule kumfuata. Sasa basi hiyo ni mifano tu waliopiga wao hao Rabitatul Alam Alislami, lakini wakasema la muhimu ni kwamba kila mmoja aangalie mwezi kwa wakati wake. Sasa akasema kwa kurejea kwamba ili inavyoonekana ni kwamba kukhilifiana kwa matokeo ni katika mambo ambayo yanaotuka. Kwanza hivi sasa ndio yatuka wazi wazi, watu wote wanajua kwamba ikiwa hapa saa ngapi, Marekani saa ngapi. Kwa bahati ndio tunajua zaidi sasa hivi sasa kuliko hapo zamani. Kutokana na hivyo basi, baraza hilo la mkusanyiko wa fiqh ya Kiislamu limesema kuwa hakuna haja katika kulingania kwamba uwe na mwezi mmoja na idi moja katika ulimwengu mzima wa Uislamu. Narejea tena hapo. Wa ala dhawi dhalika qarrara majlisu al-majma' al-fiqhi al-islami annahu la hajata ila ad-da'wati ila tauhid al-ahilla wal a'yad fi al-alam al-islami, kwamba hakuna haja ya kulingania kuwa kuwe na kuandama kwa mwezi mmoja na idi moja katika ulimwengu mzima wa Uislamu. Kwa nini? Wakatoa hoja sema lianna tauhidaha la yakfulu wahdatahum, kwamba huko kufanya idi moja au mwezi mmoja hakugarantii chochote katika umoja wa Uislamu bwana. Kama yatawahamuhu kathiru min almuqtarihina, kama wanavyotuhumu wengi katika hao wanaotaka litauhidi la ahilla wal ayadi, kufanya mwezi mmoja na idi moja. Wakaendelea kupitisha azimio kwamba anatruka qadiyata ithbati lhilali, na kwamba tuachie habari ya kuthibitika kuandama mwezi, tuiachie ila dauri liftai walqadai, katika mzunguko wa kufutu na kuhukumu, fi duwali lislamiyati lamma, katika madola ya Kiislamu yote tuachie wenyewe, kila dola liangalie lenyewe huko kuandama kwa mwezi na kuthibitika kwa mwezi, na kwamba wa anna alladhi yakfulu tauhid al-umma jamaa kalimatiha wa ittifaquhum ala al-amal bi kitabillahi wa sunnati rasuli, bwana litakaloweza kugarantii umoja wa umma na kukusanya tamko lao liwe moja bwana ni kutumia kitabu cha Mungu na sunna za mtume tu katika mambo yao yote. Wallahu waliyu tawfiq. Hii imesainiwa na Muhammad Ali Harakani ambaye ilikuwa ni naibu wa rais, na ikasainiwa na Abdullah bin Hamid ambaye ni rais wa kikao hicho cha Majma al-Fiqhi. Halafu a'dha members walikuwa ni Abdullah bin Aziz bin Abdullah bin Baz ambaye amesaini, Mustafa Zarqai ambaye amesaini, Muhammad Mahmud Sawaf ambaye amesaini, Saleh bin Uthaymeen ambaye amesaini, Muhammad bin Abdullah As-Sabil ambaye amesaini, Mabruk Al-Awadi ambaye amesaini, Muhammad Al-Shadili Al-Nathiri ambaye amesaini, Muhammad Al-Quddus Al-Hashimi ambaye amesaini, Muhammad Rashid ambaye amesaini, Abul Hasan Ali Al-Husaini An-Nadawi, huyu hakusaini, wakati wa kusaini alikuwa hayupo huyu. Abu Bakar Mahmud Jumi huyu amesaini, Husnain Muhammad Makhluf huyu amesaini, Muhammad Rashid Qani huyu amesaini, Mahmud Thabat Khattab huyu hakusaini, wakati wa kusaini alikuwa hayupo huyu. Muhammad Salim Abud huyu alikuwa pia vile vile hayupo wakati wa kusaini. Hili ni azimio la hii Rabitatul Alam Alislamia ambayo makao yake yako hapo Maka, na wesha hukumu hivyo kwa miaka karibu 7 sasa, sio 7, maana yake hii mpaka mwaka 1405 tu, miaka karibu 20 naona azimio tayari limeshapita hilo, kwamba kila watu mji wao waangalie na tarehe ndio ya kuzingatiwa, hakuna kuangalia habari ya watu wa Maka wamesimama lini, wameswali lini. Inshallah, labda kidogo kwanza kabla kumaliza, pengine mtu anaweza akauliza kuhusu ile hadithi ya Kuraibu, kwa sababu Kuraibu ambiwa alitoka Shamu huko akaja Madina, akaulizwa na Ibn Abbas, je, mmeona lini mwezi? Akasema tumeuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Asema sisi lakini tumeona siku ya kuamkia Jumamosi, siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi. Akamwambia basi sisi hatutaacha kufunga bwana mpaka tuone wenyewe. Sasa mwingine pana swali pengine watu huuliza hapa kwamba huenda mtu akasema kwamba labda Ibn Abbas kwamba hakukubali ushahidi wa yule Kuraibu, ndio maana yule Kuraibu alipomwambia kwamba hakukubali ushahidi wake ndio maana akaendelea kufunga. Pana swali la kwamba kwa nini asikubali? Kwa nini Ibn Abbas asikubali ushahidi wa Kuraibu? Na Kuraibu ni adlu, ni mwadilifu. Lakini Kuraibu yasemekana katika vitabu, katika Al-Isaba fi Hayati Sahaba, kitabu cha Ibn Hajar al-Asqalani, amesema wana kila ya kuwa ni sahaba, wengine wanasema hakuwa sahaba. Kwa vyovyote, maana akiwa ni sahaba basi tunapata jibu la moja kwa moja kwamba lianna sahaba kulluhum udulun, masahaba wote ni waadilifu. Asiye sahaba akiwa ni tabi, haya, lakini ni mwadilifu. Kwa nini Ibn Abbas asikubali ushahidi wake? Na hali ya kuwa yukbal fi siyami adlun wahidun, kwenye saumu akubaliwa mwadilifu mmoja tu akishasema. Mtume tumeona katika hadithi kadhaa amekuja mtu asema mimi ya Rasulullah nimeona mwezi, aambie watu wote wafunge. Kwa nini Ibn Abbas asikubali ushahidi wa Kuraibu? Na kama hakukubali ushahidi wake Ibn Abbas, basi angeliuliza mtu mwingine ambaye atakayeshuhudia pamoja na Kuraibu, kwa sababu ni jambo la mushkili sasa hilo. Kwa nini asifanye hivyo? Kwa nini asiulize hivyo? Kwa hiyo ina maana alikubali ushahidi wake pamoja na hivyo, lakini akasema habari hiyo ni ya Sham, huko huko Sham, hapa habari ya Madina ni nyingine. Inshallah, hayo ndio machache ambayo nimekusudia kuwekea wazi Waislamu, na si kusema hivi kwa maana kwamba labda kuleta ubishano, bali nimetaka kuweka wazi juu ya mishkeli au juu ya matatizo watu wanaowakabili Waislamu, kuona watu wanaswali wanafunga katika shaka shaka na nini. Hivi ndio ambavyo Mungu ametuepesishia kuweza kueleza Waislamu.
Fa in kuntu qad qaddara litawfiq fi amali hadha wa huwa ma kuntu uammiluhu wa atamannah fa innama dhalika min fadli llahi wahda wa illa fala'alli qad shaqaqtu at-tariqa amama ikhwani ad-da'in wa fiha falyatanafasi al-mutanafisun. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wananiita jina langu kwamba ni Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana, Anwani yangu ni Zahrau Islamic Center, box number 2174 Tanga. Namba za simu ni 26 46 910, hii ni ofisi, na 26 44478, hii ni nyumbani, na 0744-474294, hii ni mobile. Na labda pengine kwa wengine ambao kwa lugha nyingine tutasema my box number is 2174, the telephone numbers are 2646910 the office, 2644478 residence, 0744-474294 mobile, Tanga, Tanzania.
Naam, nafikiri umefaidika vilivyo ndivyo na umejifunza mengi kupitia mada iliyotolewa na Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana. Allahumma ighfir lahu warhamhu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe makosa yake na amrehemu. Allah subhanahu wa ta'ala alijalie kaburi lake ni raudhatun min riyadil janna, ni bustani miongoni mwa mabustani ya watu wa peponi, na siku ya Kiyama amwingize Jannatul Firdaus pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa niaba ya Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bin Mbwana ambaye ndiyo muhusika rasmi aliyeleta darsa hii, mimi ni ndugu yako katika iman Ramadhan bin Umar maarufu kama Maalim Rama. Nikusihi tu kama bado huja subscribe channel yako hii ya Neema ya Uislamu TV ufanye hivyo. Subscribe, like na comment insha Allah kwa ajili ya kuiendesha dini ya Allah zaidi na zaidi. Wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.